Wiki hii tutakuwa tukitazama kitu ambacho ni kiini kikubwa kinachotutesa wanadamu. Tutakuwa tukiangalia kitu ambacho kinasema, jana tulifungua matokeo ya nini? Ya dhambi. Dhambi sio ya kuonea aibu. Nimesemaje? Yaani ukiiona inapita uipigie kelele, uiambie toka dhambi. Nimesemaje? Dhambi sio ya kuikaribisha nyumbani, wala usiipe kiti. Ukiona dhambi inabisha hodi, funga mlango na ujifanye kama haupo. Nimesemaje? Jamani, Bwana asifiwe sana. Dhambi ni kitu ambacho kikisikia kinapita barabara ya lami ili kikate kuja hapa mwadui ndani, wewe usiruhusu. Bwana asifiwe. Dhambi ni mbaya. Dhambi imetufanya wengine tuwe wafupi, wengine warefu, wengine wembamba, wengine weusi, wengine weupe kupitiliza. Hiyo ni nini tu jamani? Nataka nikwambie, Adamu kama angefufuka leo, nimesemaje? Angefufuka leo halafu akakutazama wewe, angeona kama ni kitu fulani cha ajabu sana. Dhambi imetuharibu sana. Na nitangulie mbele, mimi dhambi naichukia kwa sababu imetupunguzia maisha. Haleluya. Biblia yangu inaniambia maisha yetu hapa ni miaka mingapi? 70. Na tukiwa na nguvu miaka mingapi? 80. Tumedhulumiwa. Hatufikishi hata 100. Na kwa bahati mbaya watu wanapofika 100 wakifa, watu husema alikula chumvi nyingi. Alikula chumvi miaka 100 wakati ndio angekuwa anaenda kuchumbia binti. Nilishangaa sana alipoenda kufanya msiba sehemu fulani. Eti wanasema unajua huyu mama alizaliwa mwaka 23 na amekufa mwaka 2023, ana miaka 100, amekula chumvi nyingi. Chumvi nyingi ya wapi? Kwa enzi hizo huyo ndio angekuwa sasa anachumbiwa miaka mingapi? Maana kuna ndume mmoja inaitwa Metusela iliishi miaka 960 na ngapi? Na kenda, kasoro 31 hivi kufikisha 1000. Kwa hiyo wiki hii tutatazama matokeo ya dhambi. Mpango wa wokovu ni mpango wa kutoa dhambi. Ni mpango wa kutoa nini? Mpango huu unalenga kurejesha yote yaliyopotea. Yote ambayo tuliyopoteza. Huu ni mpango kabambe ambao mbingu ziliandaa kurejesha yote yaliyofanyaje? Yaliyopotea. Jambo kubwa kuliko yote yaliyopotea ni uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wote tuliopo hapa, hata kama usinzie, ujifanye ujui, wewe unajua ya kwamba siku moja utakufa. Taarifa hizo unazo. Na huenda katika mwaka huu umehudhuria misiba kadhaa. Unajua hilo. Kwa hiyo Mungu anaandaa mpango wa kuturejeshea uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Wangeniambia ni wataarifu wazungu wa Amerika, ningewataarifu juu ya uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nini kifanyike, msomaji?
Anasema, na kati ya uzao wako na uzao wake,
Na kati ya uzao wako na uzao wake.
huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Jana nilieleza katika ufunguzi kwamba sisi shetani anaweza kutukwaruza visigino miguu, lakini sisi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tulipewa mamlaka ya kumponda kichwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaeleza hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake, utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hapa tunaona wazi kuwa mwanadamu alipoasi, alipofanyaje?
Alipoasi
Alijifanya kuwa adui wa Mungu na akawa rafiki wa shetani. Kuna vitu viwili lazima umakini sana katika wiki hii. Mwanadamu alipoasi alijifanya kuwa adui wa Mungu na akawa rafiki wa nani?
shetani.
Na yeyote atakayekuwa rafiki wa shetani ataangamia. Baada ya dhambi kuingia, tulijifanya kuwa adui wa Mungu muumbaji wetu na tukawa na urafiki na shetani. Mwandishi anasema hivi, hapa tunaona wazi kuwa mwanadamu alipoasi alijifanya kuwa adui wa Mungu na kuwa rafiki wa shetani. Hivyo ili kumkomboa kutoka dhambini ilikuwa lazima Mungu avunje urafiki. Na mikutano hii ya makambi tunataka kuvunja urafiki kati yetu na nani? Hapa sina watu hawa wametoka.
Mikutano hii ya makambi tunataka uvunje urafiki wako kati ya shetani na nani? Wewe urejeshe urafiki wako na muumbaji wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ili kumkomboa dhambini ilikuwa lazima Mungu avunje urafiki uliofanyika kati ya binadamu na Ibilisi. Na neno Ibilisi ni mtawanyaji, ni mgawanyaji, ni separate, anayewatenganisha. Na ndio maana kama kwaya hizi pakitokea Ibilisi anawagawanya, inakufa. Ukiona kwaya inasambaa, amekuja nani huyo? Unajua shetani ana majina mengi. Anaitwa Ibilisi na shetani, yaani mgawanyaji. Ukiona ndoa inasambaa, inagawanyika, amepita katikati nani? Ibilisi, mtawanyaji, mgawanyaji. Ukiona kampuni imeharibika, watu wamekosana, anayekosanisha ni nani? Ukiona kanisa halina upendo, aliyegawanya ni nani? Ibilisi ni mtawanyaji. Mahali popote palipo na fujo ni pa Ibilisi, maana kazi ya Ibilisi ni kutugawanya. Naomba nikupe tahadhari, ikiwa unapendana na mke wako, ili upendo wako udumu, usiruhusu Ibilisi akaingia, atawagawanya. Bwana asifiwe sana. Na wiki hii tutaangalia. Kwa hiyo Ibilisi ni mtawanyaji. Anasema kwa nini ilikuwa lazima uungu uhusike katika mpango wa kumwokoa mwanadamu, na kwa nini asijiokoe mwenyewe? Hilo ni swali kubwa mno. Mwanadamu hawezi kujiokoa mwenyewe kwa sababu zifuatazo. Moja, aliyeasi ni malaika, ni nani? Na sisi wanadamu hatuwezi kushindana naye. Ilikuwa ni lazima uungu uingilie kati. Bwana asifiwe. Dhambi ilipoingia nini kilipotea? Sasa sikiliza vitu vichache. Moja, mwanadamu alipoteza tabia ya Mungu ya upendo. Nimesemaje? Ndio maana watu kama mmeketi hapo lakini hampendani. Unaimba kwaya moja lakini hamfanyaje? Unaishi nyumba moja lakini mfanyaje? Unaishi kanisa moja lakini mfanyaje? Nyinyi ni ndugu lakini mfanyaje? Tabia hiyo ilipotea ya upendo. Ndio maana wimbo wa mwaka huu unasema upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanadamu wao kwa wao wanachukiana. Kwa dhambi ilipoingia, kilichopotea nambari moja ni nini tumesema? Upendo. Tabia ya Mungu ya upendo ilipotea. Wale wanaoishi kwa upendo wanaishi na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Wale wanaoishi kwa upendo na mke wake wanaishi pamoja na Mungu. Wale ambao upendo umehama wanaishi na shetani. Kwa hiyo Mungu, mwanadamu alipoteza tabia ya Mungu ya upendo, akawa matokeo mwenye ubinafsi. Mwenye unini? Mtu anapoenda kumvamia mwenzake amuue ni ubinafsi. Mwenye ubinafsi. Hivyo ili kupata kile kilichopotea ni lazima akipate kwa yule aliye chimbuko la upendo, yani Mungu. Nimesemaje? Kwamba ili tuweze kuupata upendo uliopotea, twaweza kuupata kwa yeye aliye chimbuko ambaye ni nani? Ni Mungu. Katika Luka 12:13 msomaji anaweza kutusomea hapo. 12:13 Luka inasemaje? Kwa hiyo nambari moja, nini kilipotea? Tulipoteza tabia ya Mungu ya upendo, ilipotea. Na hivyo wanadamu tunaishi kama wanyama, tunachukiana, tunafanyiana figisu, tunafanyiana hiana baada ya dhambi kuingia. Kitabu cha Luka 12 mstari wa 13, msomaji soma.
Neno la Bwana linasema, ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Akamwambia katikati ya mkutano akisema, mwambie ndugu yangu anigawie urithi. Twende msomaji.
Akamwambia, mtu wewe,
Weka hapo mtu we, hebu sema wote, mtu we.
mtu wewe.
Mtu aliye na ubinafsi anatafuta tu vya kwake. Yesu yuko hapo, badala ya kuomba apate uzima milele. Hili ni la ajabu, lenyewe linaomba vitu. Kuna shida katika jamii ya wanadamu. Wako tayari wamwache Mungu wapate nini? Vitu. Yupo Yesu kimwili, anamuona aliye na uzima, badala ya kuomba uzima, jamaa linaomba vitu. Unajua kuna watu hapa kwenye mkutano wako hapa hawajui cha kuomba. Maana hata tukikwambia ufumue hii dhahabu yote hapa tukupe upate uzima, upate yote hii dhahabu yote ya mwadui, alafu ufe milele, utakuwa umepata faida. Tukikupa wanawake wote unaona ni wazuri dunia wote waoe kama Selemani, halafu uje ufe milele, umepata faida gani? Bwana asifiwe. Tukitaka tukupe magari yote yanayotembea yote yote ya dunia nzima, halafu uje ufe milele, umepata nini? Sasa hivi jamaa alijinga, halijui cha kuomba.
Kati ya kitu ambacho alikosea target ni huyu. Ana Yesu aliye na uzima wa milele. Badala ya kuomba uzima wa milele, anaomba urithi wa ukoo. Bwana Yesu apewe sifa. Anaomba mashamba ambayo baba yao alifariki akawaacha, maana waligombana. Kwa hiyo anatafuta angalau amwambie Yesu kusuruhisha ili apate msaada wa mashamba. Anaomba majaruba. Anaomba nini? Majaruba. Biblia yangu inaniambia Yesu alimkemea mtu huyu, na kuna watu wengi waliokuja katika kambi hii, huenda likamalizika kambi hili wasijue cha kuomba. Bwana asifiwe sana. Na wengi watahudhuria makambi mengi, nyinyi wanakwaya mtakwenda makambi mbalimbali, lakini mwisho wa makambi mtaambulia zero, maana hamjui cha kufanyaje. Naomba niwatie moyo makambi haya, mjue cha kuomba. Yesu anapita katikati ya kambi hili, sema amina.
Amen.
Nilikosea kuomba ile jamaa bure kabla dhambi hujaikataa na kuikimbia na kukataa kuikaribisha tena katika maisha yako. Mtu huyu ni wa ajabu sana. Hebu nikwambie, kama Yesu angepita hapa mchana wa leo akaonekana hapo, ungemuomba nini? Watu wanaweza kulaumu huyu mtu, wengine wakasema baba, nimekuona Sasa sikiliza, basi ngapi? Basi tatu. Alafu nyumba ya orofa, nyumba za orofa 4 Mwanza, 3 Dar es Salaam, 4 Nairobi. Alafu nini? Naomba ndege ya kurukia kutoka hapa naenda kuanguka London. Watu wangeomba namna hiyo, wangekuwepo. Wengine wangesema unajua Yesu, mimi nataka mke. Nataka nani? Wakati mbinguni hamna kuoa. Kuoa ni hapa hapa tu. Oeni mapema nyinyi mnaooa. Bwana asifiwe. Kuna watu wanachelewa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina. Ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?
Haleluya. Yesu anakataa kurithisha vitu vya dunia hii. Ana mpango nao. Yesu ana mpango wa kukurithisha uzima milele. Sema amina. Maana kama atakurithisha vitu vya dunia hii vya muda tu, vitakutesa bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wengine akipata vihela hawezi kuabudu hapa Mwadui. Mimi niliwaambia watu siku moja, Mungu hajakataa kuwapa Waadventista wa Sabato mali. Hata sasa hivi tukikuombea unapata. Sema amina. Wala hajawahi kusema hivyo. Alisema atatufanya kuwa nini? Vichwa. Shida yetu ni moja. Ukishafanikiwa kufikia viwango hivyo, unaacha kanisa. Ndio maana pale nilipokuwa kwenye makambi niliwaambia wale wanaotaka niwaombee wapate dhahabu waje, ila waniapie kwa Bwana kwamba hawatazitumia kwa anasa sari hii. Niwaombee tu, wala sio shughuli ya kutoa jasho. Kukuombea kupata mali kwa Mungu sio shughuli, maana anasema vitu vyote vijazavyo nchi ni mali ya nani? Na dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya nani? Na sisi tunamwabudu nani? Na sisi ni watumishi wa nani? Si ni kumwambia tu akupe. Shida yake ni kwamba anapotazama akikupa mali, je, waweza kutulia kwa Bwana ukarudisha zaka na sadaka kamilifu, ukatusaidia kupiga lipo ili kanisa likamalizika, ukawanunulia hao wanakwaya hao wa wapi wa Maki na Nyasubi gari? Maana wale wanaofanikiwa wanasema mimi niwape basi kama sadaka kwa Bwana. Yupo rafiki yangu mmoja yuko Marekani, ni mchungaji, huwa sisahau. Nilipokuwa nasoma chuo kikuu pale Bugema University miaka ile, nilipungukiwa karo kidogo kama 800,000, nikampigia simu. Yuko Marekani mpaka hata juzi amenitumia salamu zake. Nilipompigia akaniambia, pasa, ngoja nikutumie haraka, maana ninajua hii nitakayoitoa. Alituma kama dola kadhaa hivi. Popote utakaposimama kuhubiri injili ninavyojua ninavyokujua, mimi nitakuwa nimetoa mchango wangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wale waliofanikiwa nataka kusema hii kwaya mimi niinunulie basi iwe nasafiri tu, nitakuwa na mimi nimetoa mchango. Wanaposimama hapa kuimba kumtukuza Bwana, na mimi nitakuwa nimeshiriki nini? Wale waliofanikiwa. Lakini wapo waliofanikiwa wanaangalia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo swala la vitu vingine vyote, ondoa mawazo. Kama hauna mchumba, nataka nikwambie Mungu anao wachumba wa kutosha wazuri, atakupa. Haleluya.
Amen.
Lakini je, atakapokupa utatulia? Bwana asifiwe. Kama ni kukuponya magonjwa yako, yeye ndiyo mmoja anayesema Alfa na nini?
Na Omega.
Na Omega, atakuponya. Je, akikuponya utamtumikia? Maana yako magonjwa mengine yanaachwa ili iweze kuwa shule, fundisho kwako, ili mtafute. Maana wengine akishapona tu umeachwa ugonjwa huo, kama Ayubu alipewa ili uweze kuwa shabaha ya kukufundishia. Sasa hatuyaombei hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika makambi haya, chonde chonde, mwambie Yesu, mimi ninatafuta wokovu.
Bwana asifiwe. Siwezi kujua umekuja kwenye makambi haya kwa ajili ya nini. Mtu huyu katikati ya mkutano hana aibu, anakwenda mbele za Yesu, anamwambia Yesu, mimi nimekuona, ila naomba urithi. Huko nyumbani hatukubaliane, tumeshindana, unisaidie kunigawanyia urithi. Urithi wa mashamba, urithi wa mifugo. Yesu anasema sihusiki na hayo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haya, msomaji maliza.
Na Bwana linasema, akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo.
Angalieni, jilindeni na nini? Choyo ujilinde nacho. Kuna watu wana choyo, akipata ana choyo, hata kama akimwazima vyombo vya kutumia kwenye makambi ana nini? Mmoja walimwazima zikavunjika, ilibidi walipe kanisa. Ni mshiriki kabisa wa kanisa. Katika makambi kama hayo akasema, sasa unajua mtu wa Mungu, fulani bin fulani, kuna vyombo vinapelea kwa wageni. Kwa hiyo wakamwazima vyombo angalau watumie kwa nini? Na kwa bahati mbaya katika matumizi ya kuvitumia vikavunjika. Aliandika akasema, kanisa lazima lilipe vyombo vyangu. Kanisa lilipe nini? Hajui hata hivyo vyombo maskini ni mali ya Bwana. Kuna watu wana uchoyo. Yesu anakataa uchoyo, anaukemea, anasema jilindeni na nini wapendwa?
Na choyo.
Na choyo. Msomaji.
Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Kumbe kama wewe ni msomaji wa Biblia mzuri, kinachotajwa nafsi yangu una vitu vingi vyema ulivyojiwekea, vingi umejiwekea akiba kwa miaka mingi.
Nafsi yangu, una vitu vingi vyema vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Pumzika, ule, unywe, ufurahi. Haleluya! Ili jamaa limefanikiwa, limetengeneza ghala kubwa ya nafaka, maana lilima, mvua ikanyesha, ardhi ina rutuba, likaivisha vitu vingi sana. Likasema nitafanyaje? Likasema hivi, maghala yangu yale ni madogo madogo kwa mwaka huu, hapana, nimetokeza, nimetoboa. Bwana Yesu apewe sifa. Likasema litazivunja ghala zote, na likaanzisha mradi wa kujenga maghala makubwa. Kuna watu wameanzisha mradi wa kujenga hapa duniani. Sikwambii usijenge, lakini kabla ya yote jenga mbinguni. Haleluya! Maana hazina yako ilipo ndipo utakuwepo na nini? Na moyo wako. Likatengeneza yale maghala, wakafanya contractor, wakaja wataalamu wakachora vizuri, mifuko ya sementi ikaletwa mingi, likajenga ghala kubwa, maghala na maghala na maghala na maghala na maghala na maghala, twende na maghala na maghala na maghala, twende na maghala na maghala na maghala na maghala na maghala na maghala.
Na maghala maghala na maghala maghala maghala.
Haleluya! Na hivyo likaanza kusomba kuweka nafaka zake katika maghala hayo na hazina hizo, likaweka hazina zote alizokusanya katika yale maghala. Na mwishoni likajiambia, likafanyaje? Likasema, nafsi yangu pumzika, maana unavyo vya kufanyaje? Vya kutosha. Biblia imeandika vizuri sana. Hilo lilikuwa swali linajibiwa na mtu mungapi tu? Yesu alitumia muda mwingi kujibu swali la huyu mtu. Baada kujua ana uzima, lakini hatafuti uzima, anatafuta vya dunia hii vinavyopita, wakati vya dunia hii vya ziada tu. Akasema, hebu rudia msomaji, nafsi yangu fanyeje? Tuanze pole pole.
Anasema, nafsi yangu, una vitu vyema vingi
Nilivyovitazama lina vitu vyema nini?
vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi
Vingi. Ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingapi?
mingi.
Akiba yake ilikuwa ya kula kwa miaka mingi.
Pumzika basi,
Kuna watu wana hela za kula maisha yao yote. Kwa hiyo jamaa akashangilia moyoni mwake, akasema, nafsi yangu pumzika. Ufanyeje? Nambari moja, ule.
ule, unywe, ufurahi.
Alafu Yesu akasemaje anapomalizia?
Lakini Mungu akamwambia,
Huyo ni nani? Naomba nikwambie katika mchana wa leo, Mungu anakutazama kwa rasilimali zako ulizonazo. Mungu anatazama mipango yako kama haijahusisha Mungu. Biblia yangu inasema bati, lakini Mungu akamwambiaje?
mpumbavu wewe,
Mimi sijakutukana. Mimi sijatukana mtu.
Usinilukie. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mhubiri wa injili tu, sijakutukana. Hebu rudia msomaji.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe,
Akamwambiaje? Mimi sijatukana mtu jamani. Ni nyinyi wenyewe huko. Akamwambia mpumbavu wewe.
usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Wanaitaka roho yako. Ndugu zangu wapendwa, katika makambi haya wamekuja kutafuta nini? Yesu yupo katika makambi haya. Utatumiaje fursa ya makambi haya? Je, utaomba vitu vinavyopita? Je, ni nini unachotafuta katika makambi haya? Yesu anapopiga kambi katika kambi ile mwadui, je, umekuja kumtafuta yeye? Biblia yangu inaniambia Yesu akamwambia yule bwana, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Msemaje maliza?
Anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Hilo ni swali moja tu ambalo Yesu ilibidi alijibu kwa muda mrefu. Kuna watu wamepoteza upendo. Kuna watu wametafuta vitu badala ya kumtafuta Yesu. Tumia kambi hili kukutana na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu anasema ikiwa utaweka akiba ya vitu, usiweke akiba kwa Mungu, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Usiku wa leo wanaitaka roho yako. Na vitu vyote ulivyojiwekea akiba ambavyo vilikufanya usikutane na Mwokozi wako vitakuwa vya nani? Utaviacha duniani, watavigawana. Mshiriki wangu mmoja ambaye alipata kwenye marudio ya dhahabu milioni 600. Bilioni mia ngapi? 600. Aliniambia alikuwa na marudio matatu. Hakutoa zaka hata chembe moja. Unashikiliza vizuri. Pungie mkono kama tuko pamoja. Milioni 600. Bilioni 600 ni hela, sio hela? Hakutoa zaka na sadaka hata hii. Kaweka mipango yake ya kufanikiwa. Kaanzisha miradi mikubwa. Hakutoa hata chembe moja ya zaka sadaka. Alipofanikiwa namna hiyo. Kwa sababu hiyo Mungu akasema mpumbavu wewe. Akasemaje? Akamgusa kwa ugonjwa. Nataka nikwambie kwa sababu niliongea naye ana kwa ana. Akaniambia, pasa, nilipougua nilifanyiwa operation 3 mfululizo. Wakafanya ya kwanza ikaonekana haikuweza kufaa vizuri, bado kuna shida. Wakafanya ya pili wakasema haikuweza kufaa vizuri. Wakafanya ya ngapi? Na kawa taabani kabisa. Watoto wake wakasema mzee amezima moto. Kwa hiyo huku nyumbani vijana wakaanza kugawana mali yake kwa uzuri kabisa bila shida, maana alikuwa yuko ICU. ICU ni chumba ambacho wanasema mahututi. Na akasema mzee, wewe mwanangu, huyu mzee hawezi kunyanyuka, amezima nini? Sisi tukatane mwanangu huku. Kwa hiyo wakagawanya mali zake vizuri. Mungu ni mwema wakati wote. Anafanyaje? Bwana ni mwema wakati wote. Nataka nikutie moyo kwa ajili ya Bwana ni mwema, atakuokoa. Haleluya. Mwenyezi Mungu akamjalia huyu mzee akainuka katika usingizi wake wa mauti. Na wakati tunaongea naye alikuwa na siku chache, ila alitoa gari yake na alikuwa ananiendesha na operation zake 3. Naambia pasa, mimi nitakuendesha. Akamwambia mzee, si umetoa kwenye ugonjwa? Akasema pasa, mimi ndio nakuendesha. Nilikuwa sehemu fulani nikifanya huduma zaidi ya siku 10. Yule mzee akasema nitakuendesha na operation zangu ngapi? Mwishoni mwa mikutano ile akanipeleka katika hazina yake iliyokuwa imebakia. Tulitenga vitakatifu vya Bwana, ng'ombe, akatoa mpaka punda na kila kitu. Akasema acha Mungu aitwe nani. Alikwisha tambua. Kuna watu katika maisha yao hawajajua ya kwamba vitu hivi vyote walivyo navyo ni vya muda tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie katika hotuba ya Yesu na mistari yake anasema, mtu we ni nani aliyeniweka kuwa mwamuzi wa vitu hivi? Au uzima wa mtu haupo katika wingi wa nini?
wa vitu. Hata katika elimu kuna wasomi wengi waliosoma na PhD zao lakini wapagani. Haupo katika vitu hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi ambao wamefanikiwa, haupo katika hilo. Naomba nikuombee kwa baraka kwa Mwenyezi Mungu akupe mali, lakini mali hizo zimtukuze Bwana. Sema amina. Miradi yako inapofumuka, mambo yako yanapofanikiwa, unapopata kazi nzuri, unapopata cheo, unapopata madaraka, miradi yako inapoendelea, unaposoma kufikia viwango vyote vinavyotakiwa, wewe mtukuze Bwana. Haleluya.
Amen.
Fungo yako inapoongezeka, weka mali yako mikononi mwa Bwana. Haleluya. Mafanikio yako yanapopanda juu, weka hayo mafanikio kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Tutaangalia kile ambacho kilimwangusha shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nini kingine kilipotea baada tu ya dhambi kuingia? Mwanadamu alipoteza, nambari moja, tumeambiwa tabia ya Mungu ya unini, ya upendo ilipotea. Nambari mbili, mwanadamu alipoteza haki ya uzima wa milele. Hatuna uzima tena. Maisha yetu ni maisha ya muda tu. Maisha yetu ni ya muda tu, ni temporary. Yanakwenda baadaye yanazimika, hayafiki hata 100, na anayebahatika kupata 100 wanamshangilia sana. Nini kitu kingine kilipotea? Nambari mbili, tulipoteza uzima wa nini? Haki ya kuishi hatuna. Tunaishi kwa muda tu. Unajua, niliwahi kuwauliza watu swali. Wale wataalamu wa afya, wale wanaotengeneza madawa wanayaandika kule nyuma ya kwamba yata expire tarehe fulani, yasitumike tena, si ndio? Ngapi mmewahi kuona dawa za namna hiyo? Zimeandikwa hizi hazifai kwa matumizi mwaka 2028. Si mnaelewa hilo? Wangapi mmewahi kuziona dawa hizo? Sasa namuuliza Mungu, mimi hapa Pastor Shija, Mungu anajua nita expire lini, si ndio? Tunakubaliana? Kama tungeandikwa mgongoni na Mungu kwamba wewe Masanja Bosigabohe uta expire tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2030, yangelikuwaje mambo? Unapojifanya mjuaji na unapooga maji, mke wako anakuangalia mgongoni, anasema ehe, naona kama miezi inaendelea ya kufa kwako, maana mgongoni zimebaki tarehe ngapi? Imebaki miezi 4. Mambo yangelikwendaje? Unajua tunajifanya wajanja bure tu. Kwa hiyo kila unapofungua mgongo unamwambia mke wangu, hebu angalia, sasa sema nafikiri sasa imebaki miezi 3. Maana umeandikwa tarehe yako kufanyaje? Ya ku expire. Mungu ni mwema, wakati anafanyaje? Hakulitaka hilo. Na ndio maana tunaishi, wengine wamebakiza mwezi mmoja umo tu. Hata hujui kwamba baada ya mwezi mmoja utakufa. Makambi yako Pasa Mlondela, huo mtaa uliohamia, huo narudia sana hicho kisa. Kabla hujaingia, alikufa mtu kwenye makambi hapo, nikiwa mgeni wa kambi hilo. Na unajua sijawahi kuona. Kawaida yangu waliopiga kambi wanawatembelea. Ile siku ya Alhamisi nilitembelea banda lake, ni kambi lako kabisa hapo. Hii nafikiri hicho kisa unaweza kukwambia, na nilikuwepo kwenye makambi hayo. Tukamtembelea yule mama. Mama alikuwa amekuja kwenye kambi na watoto wake watatu kama sikosei. Tukaingia kwenye hema, wakasema anaumwa maana hawezi kutoka. Ile siku ya Alhamisi tukaingia tukamwombea Alhamisi. Na amekuja kwenye kambi ya mwaka husika na watoto wake wangapi? Baadaye wakasema pastor hali yake si nzuri sana. Wakampeleka kale ka kituo ka afya kule. Chikobe pale. Na Ijumaa ile nikabidi nimtembelee yule mama tena kwenda kumuona, hali yake ni mbaya. Ilipofika kama saa 1 siku ile ya Sabato ya Ijumaa, mama yule akaaga dunia. Akiwa kwenye nini? Hapa watu sina. Kwenye nini? Tuwaambieje watoto wake? Maana watoto wake walibaki kwenye makambi. Na walitiwa moyo kwamba mama ameenda kupata huduma. Unajua wachungaji, ilibidi tukusanyane. Tutawaeleza vipi watoto wako kwenye hema lao hapo hapo. Mama yao kule hospitali amekufa tayari, katikati ya makambi kama haya. Ilitugharimu sana. Lakini nikajipa moyo, nikasema Mungu ambaye maisha yetu yako mikononi mwake, kwa sababu mama juzi na jana tulimwombea, ameruhusu alale katika kambi, sisi hatuna namna, maana kwa hekima yake tukifika mbinguni tutamuuliza. Kwa hiyo ikabidi twende tukapige magoti, tunyoshe miguu na watoto, tuzungumze naye kwa lugha ya pekee sana.
Maana hata kama hatutawaambia msiba ulitegemea kufanyika, ni lazima watoke. Maisha yetu yako katika mikono ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nini kilipotea dhambi ilipoingia? Tulipoteza uzima wa milele. Ndio maana nilipokuwa naanza kusema dhambi ikibisha hodi usiikaribishe, funga mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Ikimbieni dhambi katika maisha yenu. Dhambi inaua milele. Haleluya. Maisha yetu ni mafupi, tumedhulumiwa na Ibilisi, tunaishi hatufiki hata miaka 100. Na ndio maana Yesu anasema mtu we, uzima wa mtu haumo katika wingi wa nini? Maana yake alipaswa kumweleza ya kwamba Baba, nimekuona uliye uzima, nimekuja kwako niupokee uzima. Na Yesu apewe sifa. Wengi katika makambi haya yatapita wasiupate uzima, maana hawajui ya kwamba Yesu anapita katika makambi haya. Na Yesu apewe sifa. Mwambie Yehova, nimekuja kwako katika makambi haya, nahitaji Baba uzima wa milele. Haleluya. Mwambie Yehova namna hiyo. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Kwa hiyo dhambi ilipoingia tulipoteza uzima milele. Na kwa sababu hiyo Bwana Yesu apewe sifa. Ili kuvipata hivyo tena, kupata uzima milele, lazima turejee kwa mwenye uzima. Nimesemaje? Katika Yohana 14 mstari wa 6, msomaji unaweza kaisoma. 14 Yohana mstari wa 6. Yesu ana uzima.
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ishia hapo tu kwanza. Huyu ni nani? Anamwambia yule bwana mdogo, akamwambia mimi ndiye njia ya nini? Neno hilo kweli liweke hapo. Ndio njia ya nini? Maana kuna manjia mengi siku hizi. Siku hizi kuna watu wamejaza watu wengi, ila manjia hayo sio ya uzima wala sio ya kweli. Hivi vitu ni vya msingi sana kiteolojia. Ziko njia nyingi duniani na mambo makubwa ya mazingaombo yanafanyika, lakini sio njia za kweli. Yesu akamwambia yule mtu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na nini? Maana siku hizi manjia yako mengi. Fungua tu TV utayaona yamejaza watu. Wao kila kunapokucha ni miujiza na kuombea mapepo. Na hajawahi kuyatoa, maana kila wakisimama toka pepo. Wala hajawahi kuondoka mapepo, yamebaki humo, maana ni ndugu zao. Yesu akamwambia yule mtu, mimi ndimi njia ya kweli na unini? Hivi vitu vishikilie wewe. Njia ya nini kwanza?
Kweli.
Njia ya nini? Halafu na nini? Hivyo vitu viwili. Ziko njia nyingi leo duniani sio za kweli wala hazina uzima. Msomaji maliza.
Nasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila kwa njia ya nani? Sasa kama ulikuwa unanifuatilia, huyu jamaa aliyekuwa anaomba urithi alipaswa kuomba uzima kwa Yesu. Kama wewe ni mwerevu wa kuelewa Biblia, ndio alichokosea hicho tu. Anahangaika na mavitu yanayofanyaje?
Inayopita
Ndio Yesu anajitambulisha, anasema mimi ndimi njia ya kweli na nini?
na uzima.
Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia yangu. Kwa hiyo huyu mtu huyu aliyekuwa anaomba urithi wa mashamba, waliofiwa na baba yake, alipaswa kumwendea Yesu akasema, Baba, nimekuja kwako, sijali mashamba, maana ni hapa tu, mimi nahitaji uzima. Haleluya. Yako maombi mengi yasingeweza kupokelewa na mbingu kwa sababu yanaomba katika long track, katika njia nyingine tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu ambalo mwanadamu alipoteza, alijifanya kuwa adui wa Mungu. Hakuwa na uwezo tena wa kujipatanisha tena naye. Hivyo Mungu mwenyewe aliingilia kati ili kuondoa adui huo. Kumbuka, Adamu alimkimbia Mungu baada ya kuasi. Alimkimbia kumkimbia.
Alimkimbia.
Na alitengeneza akavamia bustani ya Mungu baada ya kujiona yuko uchi. Tutaendelea kuangalia zaidi katika mikutano hii. Akapruni majani katika bustani ya Mungu, akaanza kuharibu bustani ya Mungu. Na majani ni uchawi. Akajifunga funga kwa aibu, maana sasa anaonekana. Nini vilipotea baada ya dhambi? Moja, alipoteza ule ushirikiano wake na mwenzi wake. Pili, alipoteza utukufu wa Bwana moja kwa moja. Kwa hiyo akapruni majani, akaanza kujifunga funga. Jua lilipopunga majani yakakatika katika, matako yakawa wazi ya Hawa na Adamu. Sio nguo. Na kuna watu wengine wanafikiri hivi wamevaa fashion. Hizi sio nguo, hapo uko uchi. Kama una habari, hayo umevaa ni matambara tu ya pamba tu. Vazi pekee ni Yesu Kristo. Haleluya.
Wengi wataaibika Yesu atakapokuja. Wale ambao hawakumvaa Yesu, Biblia inasema wataiambia miamba tuangukie, maana hawana nani?
Hawana Yesu.
Hawana Yesu. Vaa Yesu katika maisha yako. Haya mengine ni matambara tu. Hata asikudanganye mtu akapiga fashion ikatokelezea. Kama hana Yesu yuko uchi. Ndipo Yesu tunaposema habari ya kwamba atawavisha mavazi nini? Meupe. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi haya ya Adamu na Hawa ya majani hayakufaa. Bwana aliwatengenezea mavazi ya ngozi. Haleluya. Kwa nini alitengeneza mavazi ya ngozi? Mungu ilimlazimu naye katika kundi la wanyama wake. Alikuwa hajawahi kuchinjwa mnyama, maana dhambi ilikuwa haijaingia. Ikabidi achukue mnyama achinje, amvishe Adamu vazi la nini? Liliashiria Yesu Kristo. Tutaangalia mwana kondoo aliyechinjwa kabla misingi ya dunia haijafanyaje. Watafiti wanasema Adamu alitoka katika bustani ya Edeni na damu inatona tona. Haleluya. Kuashiria kwamba tutaokolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kitu kingine ambacho kilipotea katika maisha yetu baada ya dhambi, tunapokaribia mwisho, maana ndio tunaanza mikutano hii, tulipoteza, tulikuwa adui wa Mungu. Hebu soma pamoja nami Warumi 8 mstari wa 7, msomaji. Tulipoteza ule uhusiano wetu na Mungu, tukawa maadui wake na tukamkimbia. Na hali yetu tangia hapo dhambi ilipoingia, kila kunapokucha tunamkimbia Mungu. Warumi 8 mstari wa 7, msomaji.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
haiwezi kuitii sheria ya Mungu.
wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wanaofuata mwili hawatampendeza nani? Naomba nisome maneno haya mchana wa leo tunapohitimisha. Sikiliza maneno haya, ni ya ajabu sana. Hivyo nasemaje tunapohitimisha?
Hivyo
Uzao wote wa Adamu tumerisi asili ya dhambi. Hakuna aliye salama hata mmoja. Baba yako aliyekuzaa ni mzambi. Mama yako aliyekuzaa ni nani?
mdhambi
Mkuu wako wa kazi ni mdhambi. Watoto wako, mume wako, mke wako, wote tumerisi chembe chembe za asili ya dhambi.
wa dhambi, mdhambi, mdhambi,
Kama tungechimba bwawa kubwa hapo upande wa kushoto linaloitwa dhambi, tukajaza dhambi ndani yake, na tukachimba bwawa kubwa upande wa mkono wa kulia tukalijaza uzima, halafu tukawaweka wanadamu hapa, tukawafungulia, tukawaambia chagueni mahali pa kwenda wao wenyewe bila Yesu. Wanadamu wote wangeishia kwenye bwawa la dhambi, maana ndio asili yao na wamerisi chembe chembe hizo. Kwa hiyo sisi wote tumerisi chembe chembe za uasi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna aliye salama. Kuna watu wanaamini sana wazungu. Wazungu wote ni waasi. Waafrika wote ni nani?
waasi.
Na watu siku hizi ustaarabu kila unaotendwa na mzungu wanafuata. Wazungu hata wakisema mavi ya bata ni lotion, watu wanapaka kwa sababu wamesema wazungu. Yaani chochote wanachofanya, wameleta fashion za kuvaa uchi, watu wanavaa uchi kwa sababu waliona nani? Mzungu. Narudia tena, kama tungechimbwa bwawa upande wa mkono wa kushoto kubwa, tukajaza dhambi katika bwawa hilo, ikajaa dhambi lote pomoni, na tukawaomba watu wachague mahali pa kwenda kuoga, na tukachimba bwawa kubwa upande wa kulia, tukajaza uzima wa milele. Kwa asili ya mwanadamu asingeenda kwenye bwawa la uzima wa milele, angeenda kuogelea kwenye bwawa la nini? Labda ninyi niwasogelee karibu muweze mkaelewa. Hivi tukileta mechi ya Simba na Yanga hapa Mwadui na haya makambi yaliyopo hapa, utakuta watu wako wapi wengi? Tukileta mwanamuziki mashuhuri mnayemjua hapa Tanzania, tukamweka hapa Mwadui na hapa tumeweka mkutano, watu wengi wangekuwa wapi? Hayo ni majibu halisi tu katika makambi haya. Umtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu maliza na kitabu cha Petro tunapohitimisha ibada leo. Kitabu cha Petro. Petro wa kwanza 1 mstari wa 18. Tutapofunga huduma hii tutaendelea jioni.
Petro wa kwanza,
1 mstari wa 18, msomaji.
neno la Bwana linasema 18.
Ndio.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo.
Mmenielewa vizuri? Mmenielewa napohitimisha? Mfahamu ya kwamba nyinyi mlikombolewa. Unajua hiyo sauti huwa msoma hamuelewi. Sisi hatukukombolewa kwa milioni 5. Pungia mkono wako. Wala hatukukombolewa kwa ng'ombe 6. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vyote vya nchi visingeweza kutukomboa. Malaika Gabrieli mashuhuri mno asingeweza kutukomboa. Tusingeweza kukombolewa na malaika wale wanaopanda na kushuka wasingeweza kukomboa. Ndio maana hakushuka malaika kutuokoa sisi. Kama malaika angelikufa msalabani, hakuna ambaye angeokolewa hata mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wala hatukombolewa kwa fedha wala kwa vitu vingine vyote vile. Petro anaandika vizuri, anarekodi, anasema nataka niwatambulishe ya kwamba nyinyi hamkukombolewa kwa vitu vya aina yoyote ile. Sisi hatukukombolewa kwa fedha wala dhahabu. Anasema nyinyi mlikombolewa kwa namna gani, msomaji?
Anasema kwa fedha au dhahabu
Amemention hapo kwa fedha wala dhahabu,
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
Wala hatukombolewa kwa vitu hivyo.
mliopokea kwa baba zenu.
Huu mwenendo usiofaa tulipokea kwa nani?
Kwa baba zetu.
Yaani baba yako aliyekuzaa alikuwa mzambi, na wewe ni nani?
Mzambi.
Hakuna aliye salama. Haijalishi umesoma, umestarabika, unavaa vizuri, unafunga tai, unavaa gauni. Haijalishi umeendelea, unalala hewani, una orofa, haijalishi unatumia ndege, whatever ulivyo, wewe ni mdhambi tu. Maana huo mwenendo uliupata kutoka kwa nani?
Kwa baba.
Kwa baba yako aliyekuzaa. Msomaji.
Bali kwa damu ya thamani.
Aha, jamani, ewala. Kwa damu ya nani?
Ya thamani.
Hapa sina watu hata wanaoelewa kukubali hapa. Ewala. Bwana asifiwe.
Ewala.
Sisi tulikombolewa kwa damu ya nini?
Ya thamani
Damu ya Yesu Kristo haiwezi kununuliwa na dhahabu zote za kahaba. Damu ya Yesu Kristo haiwezi kununuliwa na almasi zote zilizopo hapa. Hauwezi kuinunua. Sisi, mimi Pastor Shija nilikombolewa si kwa vitu vingine vyovyote vile, ni kwa damu ya thamani. Ya nani?
ya Yesu.
Damu ya nani? Wangapi mchana wa leo wasema, Baba, naipokea damu yako? Wasimame. Naipokea. Kumbe nimekombolewa kwa damu ya thamani mno. Naipokea. Kuna mtu mmoja anasema, damu hiyo ya Yesu naomba inisafishe. Maana ndio ina kazi ya kusafisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ainisafishe na udhalimu wote nilio nao. Maisha yangu mwenendo mzima wa mwaka mzima nimetembea kinyume na mapenzi ya Mungu, nimekwenda katika njia nyingine. Leo naomba damu ya Yesu inisafishe iliyonikomboa. Kama kuna mtu wa namna hiyo ana ajenda yake na Mungu. Naitaga watu walio na ajenda. Usije kwa sababu watu walikuja. Una ajenda yako na Mungu, una kajambo naye kwamba Baba, haka kajambo katanizuia kukuona wewe. Hii njia nayokwenda nayo, ili jambo najaribu kusema linaanguka, naomba mchana wa leo nioshe Baba kwa damu yako. Tembea kama mtu ana ajenda yake. Kama yuko mtu anamna aje. Uwe na ajenda wewe mwenyewe peke yako. Usije kwa sababu watu walikuja. Una ajenda yako na Mungu wako. Yaani kuna kajambo unapokaangalia kwamba hili jambo kama nitaendelea nalo, maana huwa nasema linaniangusha, naomba damu ya Yesu Kristo ya thamani inisafishe na udhalimu wote. Tembea uje. Kristo wane nifuli yaba
Hizo ya baraka inaamsha shangwe kuu, unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae
inaamsha shangwe. Nilisema wimbo tutauimba sana huu. Moyo wangu furaha na
tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama niongoza hata kule nyumbani.
salama niongoza
Yesu alinitafuta
Njiani mbali kwake, akatoa damu yake, nipone hatarini.
Tafakari.
Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunze zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nitwarie moyo wangu uwe wako kamili.
Moja ya wimbo ambao tutauimba sana kwenye mkutano huu, jana nitangaza, ni huo. Labda uimbe bila kutafakari. Yesu alinitafuta njiani mbali wapi? Akatoa nini?
Damu yake.
Nipone nini? Tutauimba sana. Na ile praising team mufanye mazoezi, kama mtaweka katika ala kambi hili muda wote nikisoma hapa, tunapohitimisha tutaimba wimbo huo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pastor Moses, waombee watu wa Mungu hawa, wana ajenda naye, wana jambo naye, wanataka kusema naye, na atakapokuwa pastor anaomba, wewe utakuwa ukimwambia Yehova Baba, damu yako yatosha kwa dhambi hii, kwa makosa haya, kwa jambo hili, kwa mzigo huu, kwa uzito huu, kwa gonjwa hili. Mwambie Yesu moyo kimoyo moyo. Na Mungu ni mwaminifu wakati wote anaokoa. Katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu Baba wa mbinguni, wewe unaishi na kutawala milele, wewe uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo ndani yake, Kristo, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya upendo wako na upendeleo wako wa pekee kuendelea kuturuhusu sisi tuwepo hai katika ulimwengu huu uliojaa shida na dhambi, ili tuendelee kusikia sauti hii, tufanye maamuzi ya kuikataa dhambi na kukupokea wewe. Baba wa mbinguni, mchana huu wa leo umemtumia mtumishi wako Pastor Shija, amenena yale uliyomwagiza, na sisi kwa masikio yetu tumesikia habari hii kwamba Yesu natamani tuiache dhambi. Na kuna vitu katika ulimwengu huu wakati fulani tumeviona ni vya thamani kuliko uzima wetu wa milele. Lakini Baba, ukweli ni huu, ulimwengu huu na vyote vilivyomo ndani yake vinapita. Ni heri tukaacha dunia tukakubali kuambatana na wewe, ili Yesu unaporudi tuingie mawinguni, tuingie katika mbingu mpya na nchi mpya. Neno hili limesikika na tumelisikia. Baba, tunyenyekeze. Yesu, tufundishe kukuchagua wewe. Dunia na vyote vilivyomo ndani yake havitakuwa na faida kama tutakuwa na wewe. Nasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Baba, tufundishe kukupenda na kukuchagua. Mchana wa leo, kwa sababu neno hili limesikika na sisi tumesikia, tusaidie kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, neno hili lizame na lizae matunda katika maisha yetu. Baba, baada ya kambi hili, kila mmoja afanye mageuzi, afanye maamuzi na mabadiliko ya kweli, ili tuendelee kuwa waaminifu mbele zako. Baba mbinguni, pale tulipokukosea tukatenda ndivyo sivyo, tunatamani kwa sauti hii tuanze upya tena, tuumbie mioyo mipya, tuumbie maisha mapya, ili baada ya kambi hili kila mmoja aseme hakika tumekutana na Bwana. Yesu, hapa mbele kuna kundi maalum la watoto wako. Wametafakari na kugundua kuna sehemu ambayo hawajafanya vizuri, na wanatamani Yesu waguse na wafanye kuwa waaminifu tangu leo. Baba wa mbinguni, tafadhali, kwa sababu wewe ni Mungu unayeona yote, ni Mungu unayejua yote, Na kusihi kila mmoja kwa kadri anavyoomba moyoni mwake, mtendee na jina lako likatukuzwe. Baba, mtendee mtoto wako kila anachokusihi na kukuita kwacho, usikie na kutenda, na jina lako likatukuzwe. Na wengine wote waliosimama pale, kuna mambo wanayosema kwa kweli Yesu asipoingilia kati ili sitatokeza. Baba, ingilia kati, maana wewe ndiye muweza wa yote. Neema yako juu yetu katika kambi hili, endelea kutuletea baraka, tupe usikivu wa pekee. Mtumishi wako endelea kumfunulia na kumpa njozi na maono mbalimbali. Kila atakaposimama Yesu tukuone kupitia hotuba zake. Neema yako itufunike, upendo wako tubidishe, kwa jina la Yesu Kristo wote tuseme amina. Bwana atubariki sana.